Kwa kazi, kwa miradi ya kaunti, tunaona hakuna kazi yote ambayo imefanywa, sababu ukiona barabara, hata barabara ambayo ziko CBD iko na shida sana. Watu wanajaribu, magari zinang'ang'ana sana kutembea kwa CBD ya Kericho. Ni shida. Haya, kuna hata kwa mambo ya development ya kaunti mzima hakuna barabara, hakuna kazi ambayo inaendelea kwa sasa. So tunataka kuomba Senate waanze kushughulikia hii maneno. Ikiwa kuna pesa ambao zimepotea ya county government, tunaomba Senate afanye kazi yao. Hii maneno ambayo tunaambiwa tu kwa stories ya kwamba pesa ya Kericho ilipotea, ameitwa governor akuji. Mbona unatuambia na hakuna kazi mnafanya? Hatua gani ambayo mmechukua? Kama pesa zimepotea ya wananchi wa Kericho ambayo inafaa ifanyiwe maendeleo, mtu achukulie hatua haraka sana, na isichukulie hii maneno tena kama siasa. Kama kuna ukweli ya kwamba pesa zilienda, lazima wachukue hatua. Sisi kama wananchi tunaona ya kwamba tunahitaji haki hata sisi, sababu ikiwa taxpayers ya wananchi ya Kericho, sisi kama watu wa Kericho, hakuna kazi ambayo inafanyika, watu wanapora instead of kufanyia kazi. Sisi tunasema ya kwamba tumechoka na uongozi wa Kericho, tumechoka. Tunataka sasa viongozi ambao wako visionary na wako na nia ya kusaidia watu wa Kericho. Jambo lingine, William, usijaribu kusupport viongozi yoyote ambao ya Kericho. Usisupport, kwa sababu ukisupport, William, nataka usikie, ukisupport viongozi yoyote kutoka Kericho, kutoka Senate, kutoka wapi, ukisupport 2027, William, wacha nikuambie ni ngumu.
Bila shaka ndio hivyo, hao ni Wakenya wanaibua maswali na wanaibua maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo wanaona ugatuzi na matumizi ya fedha za ugatuzi kwa macho yao wenyewe, maanake wao ndio wanatumikiwa na wale ambao ni viongozi mbalimbali na magavana mbalimbali, na wengi hawana mazuri ya kusema kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli inapigwa katika kaunti na jinsi ambavyo fedha zinatumika kwa sekunde 30 kila moja ili kupiga hatua katika masuala ya ugatuzi na haswa fedha hizo kuwafikia wale ambao ni wananchi. Ni kipi ambacho kinastahili kutekelezwa, Kevin?
Kitu cha kwanza lazima tuhakikishe ya kuwa ripoti zake mhasibu mkuu, Auditor General, zinatiwa attention inapewa. Ya pili lazima tuone kama hawa watu watatu, gavana, ma executive, county assemblies na senate wanafanya kazi pamoja. Katika kaunti zingine hata tumeona kama wao wanakuwa na mikutano zao. Kwa hivyo ni a good example ya kuwa magavana lazima wawe sio wapenzi vile, lakini wa create engagement na county assemblies ili wa avoid hii embarrassment ambayo tunaona katika Senate. Sababu kama umedeal na haya maswali katika county assembly level, utakuwa na ile confidence ya hata kufika kule, sababu ushafanya urekebisho, ushafanya remedio na utakuwa sababu zile katika Seneti zinakuwa beamed live on TV. Huu utakuwa ni gavana ambaye wengi wa Wakenya watakupenda, watakuwa na kutumia kama good example, namna tunavyoongea kuhusu Mheshimiwa Senator
Kang'ata na Mutula.
Kang'ata na pia wengine wao.
All right.
Kwangu ni magavana wawajibike, maanake hizi ni hela ambazo wamepewa kuweza kufanyia mwenye nchi kazi. Tusifike mahali sisi kama ambao tumechaguliwa kuona kwamba tumepewa mamlaka na watu waje kutuabudu ndo tuweze kuwafanyia kazi. Kila mtu awajibike kwa kazi yake. Hizi ni hela za mwenye nchi na mwenye nchi anafaa.